Ziara ya Waziri Mkuu Majaliwa imeanza mkoani Kigoma siku ya Jumatano.
Ona hivi vitu wameweka huko kwenye mavumbi.
Na leo amefika katika hospitali ya wilaya na kukutana na vifaa vilivyowekwa bila uwepo wa jengo la X-ray.
Yaani jengo linajengwa wameleta vifaa. Ona hivi vitu wameweka huko kwenye mavumbi.
Riski sana
Yaani jengo linajengwa wameleta vifaa tayari.
ni riski sana, kwanza uharibifu, lakini hata pia usalama wake pia.
Yaani wameweka vitu ovyo kabisa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulitoa maelekezo kwamba kama jengo halijakamilika tuwe na store maalum ya kutunza vifaa tiba kulingana na mazingira, AC, lakini pia pamoja na kuepuka vumbi.
Akiwa katika ofisi ya halmashauri hiyo aliyopaswa kuizindua, ndipo anaainisha fedha nyingi zilizopelekwa lakini hazijatumika kama ambavyo miradi ilivyolengwa na mingi haijakamilika.
Hizi fedha ambazo tumezileta hapa mwezi wa 12 jengo hili milioni 170 na tukaleta mwaka huu mwezi wa 8 milioni 750 zipo?
Fedha ambazo zipo ni milioni 750 ambazo tumezipokea kwenye mwaka huu wa fedha.
Na hizi za mwaka 2022 milioni 170
Ni milioni 750. Hii ni awamu ya pili ya milioni 750.
ndio.
Tulianza na bilioni 1 kutoka kwenye hatua ambayo jengo lilikuwa limesimama, tukapokea.
Ndio tukaleta bilioni 1 tena pointi 9, tukaleta milioni 170, tukaleta milioni 750.
Kutokana na hali hiyo, akaamua kumsimamisha mkurugenzi wa halmashauri pamoja na mweka hazina wake ili kupisha uchunguzi.
Mkurugenzi wako amesema fedha, wewe unasema
Kwa maana ya 700, kwa maana ya 750 ipo ili tuliyopokea mwaka
sio hizi tu, mpaka za hospitali ya wilaya.
za hospitali ya wilaya, Mheshimiwa Waziri, zimekwisha, ila tumetenga.
Sikiliza bwana, nyie msinisumbue. Mimi nataka kuleta machinery huko ichungulie huko ndani kama fedha hii ipo. Kamanda wa TAKUKURU mkoa, ingia hapa. Wakati anaingia hapa, wewe mweka hazina na mkurugenzi wako, hebu kaeni pembeni kwanza, msije mkaingilia uchunguzi, alafu tutapata majibu.
Sawa.
Haiwezekani halmashauri hii kila mradi ukamilishaji, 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 vitu haviendi, alafu mnasema fedha ipo. Mtu wa manunuzi anasema tumenunua, si mtu wa nani anasema tumeandika juzi dokezo, wewe unasema hazipo, mkurugenzi anasema zipo. Sasa ili tujue kama zipo, mimi naleta chombo cha serikali kuja kuchungulia kama ziko, ili mradi leo msije mkaingia ofisini mkaanza kuchezea makaratasi, mkae pembeni mpaka hao wamalize, ndio tutawaruhusu kurudi au kuendelea kukaa nje.
Waziri Mkuu Majaliwa ameeleza serikali haitovumilia watendaji wanaoshindwa kutekeleza na kukamilisha miradi kwa wakati, licha ya kwamba fedha zinapelekwa na hivyo kuwaacha wananchi bila kupata huduma stahiki. Nordin Selemani, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.